E bwana, wanasema kwamba msimu huu bosi kacheka, hana utani kweli kweli, na huyu si mwingine ni Mohamed Dewji, rais wa heshima kunako klabu ya Simba Sports Club. Bwana Mohamed Dewji, kama inavyosemekana ataweza kuwasili nchini siku ya Jumamosi kwa nia ya na madhumuni ya kufanya mkutano mkuu wa klabu hiyo, lakini pia lengo lingine ambalo limemfanya Mohamed Dewji kuweza kurudi nchini ama kuweza kuingia nchini siku hiyo ya Jumamosi ni kuhusiana na suala la mchezaji ambaye anakipiga kunako viunga vya Chamazi. Huyu si mwingine ni Feisal Toto Abdalla ambaye anakipiga kunako viunga vya Azam Complex Chamazi pale jijini Dar es Salaam. Bwana Feisal Toto Abdalla ifahamike kabisa mpaka hivi sasa hajaongeza mkataba kunako viunga hivyo vya Azam. Bwana, na inasemekana mchezaji huyo hatamani kuendelea kubakia kunako viunga vya Azam, na mchezaji huyo anatamani kuweza kwenda kwenye klabu ambayo anaona itaweza kupata mafanikio makubwa ama klabu ambayo ina malengo ya kuweza kufika mbali hasa katika michuano ya CAF Champions League, lakini bila kusahau katika michuano ya CAF Confederation Cup. Na Mohamed Dewji amefungua pochi. Bwana, ukisikia bosi hana utani raundi hii ni Mohamed Dewji. Bwana amechafukwa kweli kweli, na mara baada ya kuweza kukamilisha dili la aliyekuwa mchezaji wa AC Vita Club, huyu si mwingine alikuwa ni Elie Mpanzu. Sasa hivi basi bosi ameweza kuhamishia nguvu kwa kiungo fundi kweli kweli, kiungo wa boli unaweza kamuita hivyo. Huyu si mwingine ni Feisal Toto Abdalla bwana. Lakini kwa wewe ambaye bado unazidi kuifuatilia MLACHA Media, ni kusii kabisa, kama huja subscribe unaweza kusubscribe kwa kuweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kujiunga na familia ya MLACHA Media ili uweze kupata zile taarifa ambazo zitazidi kujiri katika upande wa kimichezo. Bwana, na mpaka hivi sasa inaonekana kabisa Simba Sports Club wapo wamefikia eneo zuri kwa upande wa makubaliano hasa baina ya mchezaji mwenyewe Feisal Toto pamoja na upande wa uongozi wa Simba Sports Club. Na Simba wanategemea mchezaji huyo kuweza kujiunga kunako dirisha dogo, na ifahamike kabisa Simba sasa hivi wanatafuta wachezaji ili kuweza kuendelea kuboresha kikosi chao ambacho kipo chini ya kocha mkuu Fadlu Davids ambaye unaweza kumuita ni bonge moja la kocha. Huyu sio kocha tu, lakini unaweza kumuita mwalimu wa mpira. Na Simba Sports Club wamedhamiria kufanya makubwa kunako mashindano hayo ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini pia bila kusahau kunako kombe la NBC Premier League. Na ifahamike takriban misimu mitatu hivi Simba Sports Club hakufanya vizuri katika kombe hili la ndani kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia bila kusahau kombe la FA la hapa nchini Tanzania. Lakini hayo ndiyo ambayo nilikuwa nimeweza kukuandalia siku hii ya leo, na ujue kabisa kwamba Feisal Toto Abdalla lolote lile linaweza likatokea, kwa maana Simba raundi hii hawana utani kabisa. Fadlu Davids ameambiwa mchezaji yote ambaye atamhitaji bwana Mohamed Dewji yupo radhi kabisa kuweza kufungua pochi na kuweza kumleta huyo mchezaji ambaye atakuwa na matokeo makubwa kunako klabu hiyo. Bwana, mpaka kufika hapo sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni MLACHA Media. Endelea kuifuatilia MLACHA Media, lakini pia usisahau kulike, kucomment, hata ukitamani pia kushare, unaweza ukashare. Bwana, mpaka hapo sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha. Bye bye, tukutane wakati mwingine.